Mradi wa maji Madaba ni mradi uliopangwa kuhudumia vijiji vinne vya Lituta, Mtepa, Kipingo na Madaba. Ulilenga kuhudumia watu 18,500 na unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutoka intake kwa maana ya mto Mgombezi hadi kwenye tenki ambao tuko hapa la kuhifadhi maji lenye ujazo wa lita 200,000. Na awamu hii ilianza kutekelezwa tarehe 23 mwezi wa 6 2017 ambapo mkandarasi ndiyo alikuwa mtekelezaji wa mradi kwa awamu hiyo ya kwanza kwa gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 41. Awamu ya pili ni kuanzia kwenye tenki ambapo tuko hapa sasa la kuhifadhia maji kuelekea kwa walaji kwa maana ya wananchi, na utekelezaji wake ulianza mwezi Julai mwaka 2020 kwa kutumia force account, ambapo muda wa utekelezaji wake ulikuwa ni miezi 6. Lakini kutokana na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo wetu, mradi ulishindwa kukamilika kwa muda huo ulikuwa umepangwa. Katika kutekeleza mradi huu wa maji Madaba, RUWASA wilaya ya Songea ilipokea kiasi cha fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 73 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji wa mtiririko. Katika fedha hiyo, jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 38 ilitolewa na Benki ya Dunia kupitia programu ya P4R na kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 34 kilitolewa na serikali ya Tanzania kupitia mfuko wa maji wa taifa. Hadi sasa utekelezaji wa mradi wa maji Madaba umefikia 90%. Kazi zilizopangwa kufanyika kwa awamu ya kwanza ni kama zifuatavyo: ujenzi wa chanzo cha maji katika mto Mgombezi, ujenzi wa bomba kuu la kusafirisha maji kutoka chanzo cha maji hadi kwenye tenki la kuhifadhia maji umbali wa mita 5300 kwa maana ya kilomita 5.3. Ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 200,000 eneo la Kifaguro. Baada ya mkataba wa mkandarasi kuvunjwa, kulikuwa na kazi ambazo zilikuwa zimesalia na zilihitaji kukamilika ili maji yaweze kufika kwenye tenki na hatimaye kuelekea kwa walaji, yani wananchi. Kazi hizo zimeweza kukamilishwa na RUWASA kwa kutumia mfumo wa force account.
Kwa ujumla vituo vya maji ndani ya kijiji cha Kipingo vilihitajika zaidi ya vituo 20. Vituo vilivyojengwa ni vituo 14. Vituo vinavyotoa maji ni vituo 11. Changamoto ya maji ndani ya kijiji hiki ni kubwa zaidi. Nadhani kina mama pia na watoto walikuwa wanaathirika sana kwa wadudu waharibifu, hususan kwamba ukiangalia umbali wa mita kwenye mito, wadudu ambao kama ni nyoka. Lakini kwa hivi sasa ninashukuru sana kwa serikali hii awamu ya 5, na naamini hata awamu ya 6 itazidi kuboresha zaidi katika sekta hii ya maji. Na tunajua kwamba ndani ya mwanadamu hakuna sekta kubwa kama ni maji.
Kwa mimi niwashukuru sana kwa niaba ya Wizara ya Maji kupitia RUWASA. Niombe tu muendelee kutusaidia mkiongozwa na mkuu wa wilaya.